Naam, kama bado hujasubscribe nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa lufyambo au msipo, kama unavyoona katika hiyo video yako. Hiyo picha ambayo unaiona ndio inaitwa lufyambo au msipo. Ni ule mmea ambao ukienda porini unakuta una kitunda kidogo dogo, alafu kinakuwa kina rangi mbili, kina rangi nyeusi na kina rangi nyekundu, ambavyo Wamakonde wanakuwa wanavitumia tumia. Na tupate faida kadhaa za mmea huo kitiba. Na faida ya kwanza kabisa, labda kama unahitaji yani uwe mtamu kwa mpenzi wako, yani akuone mtamu kuliko wanawake wengine wote, au wewe mwanaume unataka uonekane mtamu kuliko wanaume wengine wote. Cha kufanya unatakiwa uyachume hayo majani yake. Ukishachuma unachanganya na sukari au na asali. Baada ya hapo ukishachanganya unakuwa unapaka kama wewe mwanaume kwenye dhakari. Ukishapaka basi mambo yanakuwa mazuri zaidi, na mwanamke pia na vile vile unapaka. Kwa hiyo unatumia hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi, unakuwa unaonekana mtamu maradufu dawa hiyo. Na ila dawa hii maana yake pale kabla kufanya ndo natakiwa upake, baada hapo ndo nafanya, ndio kama hivyo. Maana yake hiyo inakuwa kila siku kila siku, na utaka kufanya ndio kuwa unapaka, sio labda saa nyingine umepaka siku moja, siku nyingine unafanya hivi hivi, basi dawa hiyo ladha inakuwa kama za kipindi cha nyuma tu. Maana yake hii yani unatakiwa kila unavyofanya unatakiwa unapaka, kila unavyofanya unatakiwa unapaka, ndio iko hivyo. Naam, pia faida ya pili ya mmea huo wa msipo au jina lingine wanauita nyamkandanga, lofyambo, yote ni majina yake ya mmea huo. Pia ni mvuto wa mapenzi, na kwa wale wanaosumbuliwa kwa ishu za mapenzi, unaweza tukatumia majani yake hayo ukapulula ukaanika na ukayatumia unga wake, ukatanga ukachunga unga wake, basi unga huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utautumia. Unga huo ndugu yangu utautumia kuchoma kwenye kitezo cha moto asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile dawa hiyo ina uwezo wa kusafisha mwili, nuksi, mikosi na nyota kung'aa. Kwa hiyo kabla ya kutumia dawa hiyo kama mvuto, pia unaweza kwanza ukaanza kuoga kwa ajili ya kusafisha nyota yako, nuru ya nyota yako ifufuke, ing'ae, ionekane zaidi. Baada hapo ukitumia dawa hiyo utakuta 100 kwa 100 utakuta inapenya. Kuna wengine wanaweza wakatumia siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo mambo yakawa fresh. Kuna wengine siku 3, wengine siku 4, inategemea na manuizo yako vipi. Kwa hiyo tumia kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa fresh. Na hii unakuwa unachoma kwa mnuizo husika. Mfano labda unamtaka mwanamke, labda anaitwa Asha, ambaye unamtaka kimahusiano. Kwa hiyo utaanza kunuiza kama ifuatavyo. Utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, ni madhumuni yangu kutumia dawa hii, we msipo ni mvuto wa mpenzi, nami na kutumia mmea wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi Aisha Rashid anipende, aniwaze, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote. Mimi niwe kama maji, kama maji ninywa, basi atanioga popote ipo, ainue simu yake na kunitafuta, basi mambo yanakuwa mazuri. Dawa hizi zinakuwa zinafanya kazi kwa 100% kwa mtu ambaye unazijulia. Pia vile vile unaweza kumfanyia mtu ambaye yuko mbali, hata we Kenya, we wapi, wewe upo Tanzania, unaweza kumfanyia na kufanikiwa tu kama majina yake atakutumia, unamuunganisha Unazima ugomvi. Kama kuna ndoa zina makelele makelele, unatumia dawa hiyo hiyo, unazima ugomvi. Kurejesha mahusiano yaliyokufa, hiyo hiyo unatumia. Pia vile vile unaweza ukatumia hiyo kama upendo kazini. Kama kuna watu wanahitaji upendo kazini, kupendwa na bosi, hata vile vile kupandishwa cheo, maana yake katika kitengo kidogo kichukua kizuri kizuri, unatumia hiyo hiyo, ila kama unapata na majina yake ya bosi ndio unakuwa unamaliza kila kitu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yani hata kama watu waende wakachomekee kwa bosi, mfano huyu kafanya hivi kafanya hivi, utakuta bosi anakataa, anakwambia hapana, hapana, ibamu sisi tunaijua, tupo naye muda mrefu, haiwezi fanya vitu kama hivyo. Kumbe haifanya kweli, lakini ukuta wanakulinda kwa ajili ya haya madawa ya. Pia vile katika watu wanaotafuta kazi, unaweza ukatumia kwa ajili ya kutafuta kazi. Kuna wengine wana certificate zao, utakuta anahangaika sana kutafuta kazi, basi tumia hiyo na kazi utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani ni dawa ambayo inaingia katika asilimia au unaweza ukasema moja kwa moja katika utendaji wake wa kazi. Tumia ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Pia kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja. Pia vile vile mmea huu una uwezo huo. Hata wale madalali unaweza kutumia huu kwa kuchanjia mwilini au kwa kuchoma kwa lengo kiwanja. Hata kama kinakuwa sambusa, unakuwa na nguvu na mshawishi bosi anayenunua hiki kubwa nini nini, utakuta hivyo ni madalali wana nguvu, utakuta unaingia baadaye ushakinunua, halafu unakuja kustuka, watu unaona kama ushapoteza, au watu utakuta wanakucheka, vitu kama hivyo. Wapo watu ambao walaona vitu kama hivyo. Kiwanja unauziwa kipo nyuma ya nyumba, unakatiwa nyuma ya nyumba, yani ndio hivyo hivyo tu, alafu utakuta nje hakina viwanja vya nani tu ya. Pia vile vile mmea huo unaweza ukautumia kama mvuto wa biashara, na mko wale ambao wafanya biashara za kutembeza, biashara za duka, unaweza mmea huo ukaufikicha majani yake hayo. Ukishaufikicha basi utatumia kumichia, utamichamicha sehemu hiyo ya biashara, au unaweza ukapigia deki kama hujaanza biashara hata kufanya. Kama unaweza ukamichamicha tu sehemu ambayo uwanjani nini, una micha zingine waoga, zingine unatumia kuchoma, mambo yanakuwa mazuri ya biashara. Na mtanisamee kama kuna sehemu nimechanganya maneno, maana leo siko fresh sana, lakini kaona bora nililete tu darasa hili, kwa hiyo mnisamee sana. Na pia vile vile faida nyingine ni mvuto, au unaweza ukasema ni tiba ya heshima ya ndoa, nguvu za kiume. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo, basi unaweza ukatumia mmea huo moja kwa moja, mambo yakawa mazuri. Basi usidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri, kwani ni dawa ambayo ishawasaidia watu wengi mno. Na matumizi yake hiyo, utachimba mizizi yake. Mizizi hiyo ukishachimba ikatekate, ioshe, chukua maji ujaza glasi kubwa, tia, ikishachemka na nusu yake kunywa. Fanya hivyo kwa mwenye tatizo la muda mfupi, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Lakini kama tatizo lako lina miaka mingi, basi tumia kwa muda wa siku 10 hadi 14 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile faida ya mwisho, mmea huo ni dawa ya mwangeni kwa wale wenye tatizo la mwangeni. Tatizo la mwangeni na imani linafahamika, na haja ya kuelezea, isije dakika zikawa nyingi, na imani linafahamika. Basi katika tatizo la mwangeni, majani yake hayo chuma, au matatizo yote ya macho, chuma majani yake hayo yabambike katika maji, alafu tumia kuna usoni. Fanya hivyo asubuhi na jioni mpaka utakapopona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dawa hiyo huwa inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kwa asilimia.
100. Tumia, matokeo utayaona na utaleta mrejesho hapa. Naam, mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, bali nawaomba mzidi kuniombea, maana mwili au vizuri sana, ili niweze kupona, ili niweze kuleta madarasa zaidi na zaidi. Asanteni sana.